بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Tunaendelea DARSA yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia dalili ya shahada. Tumesema arkanul Islamu khamsa, ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo anasema fadalilu shahadatu, basi dalili ya hii shahada kwamba ni katika nguzo ya dini. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala, Allah aliyekuwa juu, aliposema shahida Allahu, ameshuhudia yeye Allah mwenyewe, annahu, kwamba hakika yake Allah, la ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki, illa hu, isipokuwa yeye ndo anastahiki kuabudiwa kwa haki. Wal malaikatu, na malaika wanashuhudia hivyo, wa ulul ilmi, na watu wenye ilmu wanashuhudia hivyo. Tena qaiman bilqisti, mwenye kusimamia uadilifu. La ilaha illa huwa alazizul hakim, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, yeye ndio aziz tena mwenye hikma. Ali Imran aya 18. Sharhi anasema Sheikh Uthaymeen, qauluhu, kauli yake shahada shahida Allahu al-azizul hakim, mpaka ila al-azizul hakim hapo. Yani shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti, mpaka kufika illa huwa la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Hii anasema fil ayati al-karima shahadatu Allahi linafsihi, katika aya hii tukufu kuna ushahidi wa Allah, kushuhudia kwa Allah mtukufu, kuishuhudia nafsi yake mwenyewe, biannahu, kwamba hakika yake la ilaha illa hu, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kuna ushahidi wake mwenyewe Allah linafsihi, kuishuhudia nafsi yake mwenyewe kwamba hal annahu, kwamba hakika yake la ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa hu, isipokuwa yeye Allah. Wa shahadatul malaikatu, pia kuna ushahidi wa malaika wa hilo, wal ahlul ilmi, na watu wenye ilmu bidhalika, wameshuhudia wote hivyo kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa annahu ta'ala, na hakika yake Allah ta'ala hiyo qaimun bilqisti, ni mwenye kusimamia uadilifu, ai adlun, yani qist ni uadilifu. Thumma qarrara dhalika biqawlihi, kisha akaelezea tena mambo haya, akaelezea tena hiyo kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki kwa kauli yake aliposema la ilaha illa huwa, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Al-Azizu Al-Hakim, yeye ni aziz tena mwenye hikma. Azizu al-mani'un, ni mwenye kushinda, hashindwi na kitu, hakuna kitu kinachoweza kumshinda yeye. Al-Hakim, mwenye hikma. Anasema fi hadhihi al-aya, na katika aya hii manqibatun bishariatihi, ndio kuna daraja kabisa ya sheria zake hapa. Wayadkhulu fihim dukhulan awwaliya, na inaingia hiyo shahada katika kauli hii ule uingiaji wa mwanzo. Dukhulan awwaliyan, uingiaji wa mwanzo kabisa wa rusulihi alkiram, yani wanaingia shahidi wa mwanzo wanashuhudia mitume wake watukufu, yani wajumbe wake ambao ni watukufu wanaingia uingiaji wa mwanzo baada ya kushuhudia kwa nafsi yake, wameshuhudia wao malaika tu, hao ndio wajumbe wake watukufu hao. Wa hadhihi shahada, na hii shahada, ushahidi huu Ni a'dhamu shahada, ndio ushahidi ulikuwa mkubwa kabisa. Li'adhmi shahidin, kwa utukufu wa yule mwenye kushuhudia, wal mashuhudu, na mwenye kushuhudiwa, bihi, kwa shuhuda hiyo. Ni yeye mtukufu kashuhudia yeye mwenyewe, na yeye ndiye mwenye kushuhudiwa, huyo mtukufu aliokuwa mtukufu na ni mkubwa kabisa, yani Allah tabaraka taala. Fashahidun huwa Allahu, basi shahidi wenyewe ni Allah, wa malaikatuhu, na malaika wake, wa ulul ilmi, na watu wenye ilmu, wal mashuhudu bihi, na kilichoshuhudiwa hapa ni tauhidullahi, ni kule kupokesha kwa Allah, fil uluhiyatihi, katika uluhia yake, yani katika ibada kuabudiwa kwake. Wa taqriru dhalika fi qawlihi la ilaha illa huwa al-azizul hakim, na kayarejea maelezo hayo kwa kauli yake aliposema la ilaha illa huwa al-azizul hakim, hakuna Allah anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, tena ni aziz, tena mwenye hikma. Kwa hiyo hii ndo maana ya shahada. Allah mwenyewe ameshuhudia kwa nafsi yake kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, pia wal malaika, na malaika wameshuhudia hilo, wa ulul ilmi, na watu wenye ilmu. Na Allah mwisho akarejea akasema la ilaha illa hu, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, tena la azizul hakim, yeye ni aziz mani'un la yu'jizuhu shay'un, alhakim, mwenye hikma. Hii ndo maana ya dalili ya shahada tu la ilaha illa Allah. Insha Allah taala DARSA yetu itaishia hapa insha Allah. Tutakuja kuangalia maana ya hii ashhadu la ilaha illa Allah, tutakuja kuangalia maana yake katika DARSA ifuatayo insha Allah taala. Almuhimu kuzingatia na kufahamu haya na kuhifadhi, ili mtu awe na uyaqini wakati anapofanya ibada kwamba yeye anafanya ibada kwa namna gani, na anamtambua yule ambaye anayemwabudu anamtambua namna gani, na anapodai kwamba yeye ni Muislamu atambue Uislamu ni kitu gani. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.